Wachira, Darubini.
Na kwingineko, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amesema ukosefu wa tume ya uchaguzi yenye misingi thabiti ni tishio kwa ustawishaji wa demokrasia nchini Kenya.
Mudavadi alitoa wito kwa wanasiasa kuweka kando tofauti zao na kutoa fursa ya kubuniwa upya kwa tume ya mipaka na uchaguzi IEBC pamoja na sheria zinazohitajika za mageuzi ya mfumo wa uchaguzi.
Wakati wa warsha ya mashauriano ya taasisi ya sheria za uchaguzi na utawala barani Afrika kuhusu ajenda ya marekebisho ya sheria za uchaguzi, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi alionya kwamba hadhi ya kidemokrasia ya Kenya iko katika hatari ya kutiwa doa kwa kutokuwepo kwa tume kikamilifu ya uchaguzi na uratibu wa mipaka IEBC.
Though recommendations were made, only late changes through the Political Parties Amendment Act, which were more political than transformative, were affected to the electoral law. The last comprehensive review of electoral law was in 2016 by the Joint Committee led by Governor James Orengo and the former Governor Kiraitu Murungi while serving in the Senate.
Kwa miezi 9 iliyopita, tume ya IEBC imesalia bila kamishna hata mmoja baada ya hatamu za mwenyekiti Wafula Chebukati, makamishna Boya Molu na Profesa Abdi Guliye kukamilika mwezi Januari mwaka huu, huku makamishna wengine 4 wakijiuzulu baada ya uchaguzi mkuu mwaka uliopita. Mudavadi ametoa wito kwa bunge kubuni sheria yoyote inayohusiana na uchaguzi mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu ujao ili kuepusha mikanganyiko inayotikisa tume hiyo inapokumbana na sheria mpya miezi kadhaa kabla ya uchaguzi.
As a nation, it's about time we deal decisively with the cyclic violence that afflicts our country during and after elections. Elections may be a make or break moment, but they should never be a do or die moment.
Kwa upande wake, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema ni lazima taifa lifikirie upya sheria ya uratibu wa mipaka, akisema sheria hiyo isiposhughulikiwa, maeneo bunge 40 yatatupiliwa mbali katika muda wa miezi 5 ijayo.
If you are to touch each of those 40 constituencies and say because you have not met the threshold X, or indeed touch those which are saved and you say we have 5 months within which to make sure something is done by the IEBC, I can tell you, let's all decide as Kenyans, you give somebody a right, you can't withdraw it. Such a sacrosanct right to representation.
Nancy Okware, Darubini.